Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wasikilizaji wetu wa kipindi hichi, kipindi maalum cha historia ya soka, historia ya mpira katika Mombasa. Mpira wa Mombasa kwa hakika una historia kubwa, umeanzia tangu enzi za ukoloni na watu wakarithiana vizazi baada ya vizazi na mpaka kufikia katika Kenya kupata uhuru na Mombasa kushirikishwa pamoja na Kenya nzima, ikawa Mombasa ni katika nchi ya Kenya. Kumepita mengi na mpira kwa hakika ulikuwa na ushabiki mkubwa katika mwambao wa pwani, hususan Mombasa pale, na wamepita wengi na wengi wamekwenda, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hatukupata historia zao kwa sababu tulikawia na muda mwingi ukapita, lakini Mwenyezi Mungu akatupa tanabuhi leo tukaweza kuanzisha kipindi hichi ili tupate zile historia zao. Kwa hivyo katika changamoto zetu za hapa na pale, leo tumepambana na mchezaji ambaye aliyegusa vichwa vya habari katika miaka ya 80 na si mwingine bali ni kijana mdogo aliyekuwa wakati huo Ali Jeneby. Ali Jeneby akicheza timu ya Mombasa Wanderers. Kwa hakika alipata fursa nzuri sana ya kutamba katika viwanja vya mpira, akawa maarufu kabisa na akaonyesha umahiri wake na ujasiri wake wa kusakata ngozi. Kwa hivyo Ali Jeneby leo tunaye hapa na tunamkaribisha Ali Jeneby kwanza atupe taarifa yake yeye mwenyewe kwa jina lake, mwaka aliozaliwa, mtaa aliozaliwa, na atueleze kukulia kwake pale udogoni alipokuwa anapelekwa madrasa, anapelekwa skuli, akaanza mpira. Uliuanza vipi huu mpira wewe, ukacheza wapi na wapi mpaka ukajijenga ukawa ni mchezaji ambaye unastahili kusifiwa kwa sifa ambazo watu walizokushuhudia nazo. Ali Jeneby, tafadhali karibu.
Kwa majina najulikana kama Ali Khamis Jeneby. Nimezaliwa mnamo tarehe 14 Mei 1965 huko Peking, China. Kwa sasa huo mji ndio ule unaojulikana kama Beijing. Mzee wangu alikuwa anafanya kazi kwenye diplomatic missions, having traversed many countries in Europe before landing in China where nilizaliwa. Barely after a year in China, mzee alikuwa transferred back to Kenya where alikuja Mombasa na akanunua nyumba, na hapo ndio tulikuwa tukikaa kwenye mtaa unaoitwa Mwenge Tanganyika. I went to school at Aga Khan Nursery from 1968 to 1970. Nikaingia primary Aga Khan kutoka 1971 mpaka 1977. Nikaingia Aga Khan High kutoka 1978 mpaka 1981. Alafu nikaruka Kwale High where nilifanya A level zangu mwaka wa 1982 mpaka 1983. Nikirudi back to landing in Mombasa na nikiishi hapo Tanganyika, by the age of 6 years while in primary sikuweza kukosa kucheza mpira kwa sababu a few meters from nyumba yetu kulikuwa na kiwanja cha mpira ambapo watoto wote wa mtaani walikuwa wakienda kucheza, na hapo hapo karibu na hicho kiwanja cha mpira ndio kulikuwa na klabu maarufu iliyokuwa ikijulikana kama Black Panther, and which coincidentally my brother mkubwa wetu Salim alikuwa official wa hiyo club. So nikikulia wakati huo, wale jamaa walikuwa wakimwambia brother, huyu tunaye, huyu akiamka tu vizuri tutamchukua acheze Black Panther. Na mimi pia aim yangu ilikuwa ni kufanya hivyo, kwani pale mtaani kulikuwa na Black Panther upande wa Tanganyika na Nyundo upande wa Guraya. Hizo mechi zao baina ya Black Panther na Nyundo zilikuwako mwisho. Siku hizo Black Panther ikiwa inacheza na Nyundo, mtaani hakupatikani watu wowote, labda watakaobakia ni wanawake tu. Kila mtu aidha tuko polisi ground ama Tononoka, ama kama game ilikuwa cheza stadium, watu wanaingia stadium. Kwa hivyo ikawa mimi ni mimi na mpira, mimi na mpira, mimi na mpira. Mzee akaona hapa kutakuwa na shida, kusoma kulikuwa ni kidogo na mpira nikawa nimeuweka mbele sana. Kwa hivyo mzee akafanya mipango, akanunua nyumba Moi Avenue town, na tukaondoka 1976 tukagura. Ilinipiga sana kwa sababu ilikuwa kwa sasa kurudi kucheza mpira Mama Tanganyika ikawa imeshindikana. Nikashika mabuku kwa sababu kulikuwa hakuna kitu chingine cha kufanya, nikashika mabuku nikapiga buku 77 nikakaa CPE. Alhamdulillah, mambo yakawa mazuri, nikapita nikaingia Aga Khan Secondary, na Aga Khan Secondary ndio nilipopata sasa marafiki, mpira kuanza kucheza kidogo serious, with a seriousness it deserves. Nikampata rafiki yangu mmoja aliyeitwa Badru, hivi sasa yuko UK. Badru akaniambia, bwana, njoo ucheze kwetu Makadara, tuna timu yetu Brazil. So nikawa wananichukua naenda kucheza Brazil. Nikacheza Brazil friendly, friendly, haikuwa ni ligi, ilikuwa ni friendly tu. By form 4 nikapata rafiki yangu mwingine anaitwa Nasoro Juma, marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema miongoni mwa wema. Akanichukua naye, kulikuwa na ligi ya Pambaro for Jesus, nikaenda kuchezea Atumo FC. Hapo ndio mambo yaliponigeukia, kwani katika ile crowd iliyokuwa inakuja kuangalia mpira kulikuwa na officials wa Wanderers. Hawakuchelewa, baada ya game tu nakuta nimezungukwa, nimechukuliwa, nimetoka kwenye gari, nimebembelezwa, nimebembelezwa. Nikaambiwa bana, Wanderers wanataka kufungua team B, kwa hivyo nikubali kutia saini nicheze Wanderers. Na si mimi peke yangu, kwani katika hiyo timu tulikuwa na maplayer karibu half the team ya Atumo. Nasoro akachukuliwa, Sulumu akachukuliwa, Juni goalkeeper akachukuliwa hapo hapo, Hassan Heri akachukuliwa. Kwa hivyo tukachukuliwa sote, tukafungua, tukaingia Wanderers mwaka wa 1980, tukacheza Division 4 Wanderers.
Hiyo ligi tulikuwa tukifunga kila mtu, kila mtu aliokuja tukipambana naye twamfunga. Huku Wanderers A nayo ikawa haiko vizuri vizuri, maplayer walikuwa washaanza kwa wazee wengine. Kwa hivyo 1981 tukachukuliwa sote wale tuliokuwa B tukapandishwa A, and as they say the rest was history. Nikiendelea na stori yangu ya mpira, nakumbuka mwaka wa 1975 ikiwa bado na miaka 10, hawa watu wa Coca-Cola walifanya marketing yao na wakataka kutumia mpira kama kiigizo. So ikatangazwa kwamba wiki itakayokuja watu wa Coca-Cola watakuwa Mombasa Municipal Stadium ili wapatie vijana nafasi ya kushowcase talanta zao. Sasa mimi hapo nikiwa bado niko na miaka 10, nilielezwa na viongozi wa Black Panther, nikaelezwa kwamba siku hiyo tutakupeleka na wewe ujipatie nafasi, haujui huko mbele mambo yatakuwa vipi. So siku hiyo niliamka mapema na hamu kubwa, tukaenda Mombasa Municipal Stadium na tukapatiwa maboli, tukaambiwa tuoneshe vile vitu. So tukawa tunaelezwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mimi when it came to juggling, nilipewa mpira na nikajuggle kuanzia goli ya kwanza mpaka goli ya pili na kurudi bila mpira kuanguka. Kutoka hapo nilitoka na certificate of merit, na hiyo experience ndio ilinijulisha ya kwamba kuna kitu special kwangu mimi. Zile timu ambazo zilikuwa zimenizunguka that time, kama nilivyowaambia hapo awali, kulikuwa ni Black Panther ambayo ilikuwa kwa Mtanganyika na Nyundo ikiwa hapo mtaa karibu wa Buraya, na Ngome iliyokuwa ikifanya mazoezi karibu na KBC hapo Goan Institute. Ngome nilioona baada ya kugura kwenda kuishi hapo Sarigoi, ndio nilipambana na timu ya Ngome, lakini kulikuwa na maplayer katika hizo timu tatu ambao nilikuwa nikiwaota na nikiwaona na nikijiona mimi kucheza kama wao watakavyocheza walivyokuwa wakicheza. Black Panther kulikuwa na Idha Mbarak. Idha Mbarak alikuwako ni midfielder, attacking midfielder ambaye alikuwa kwangu mimi a complete player. Nyundo nawe kulikuwa na Shakir. Shakir naye kama Idha, complete player, shooting, passing, dribbling, kila kitu alikuwa kunacho. Na Ngome, ingawa huyo player ambaye nampenda kutoka Ngome alikuwa kwa yeye si attacking midfielder, bali alikuwa ni holding midfielder akiitwa Ahmad Kidomo.
Ahmad Kidomo mashallah alikuwa akicheza mpira akiwa amevaa ankle caps, hakuwa akivaa viatu, lakini huo mpira alikuwa akiucheza, Mwenyezi Mungu ndio yajua. Hao maplayer watatu ndio walinichukua kimawazo, na nikakaa nikiomba kwamba nikija nikifika na mimi niwe nacheza kama wao, kwani sikuwa katika age group ya kucheza na wao, nilikuwa nikiwaona hao ndio walikuwa kama wanavyosema role model, hao ndio walikuwa role models wangu. Sasa nikiendelea ile story ya mimi kupatikana pale Fort Jesus na kusajiliwa na Wanderers, hapo ndio sasa niliingia kwenye bracket ya kuwa na coaches wa kunitengeza. Nikitaja coaches watatu waliokuwa wakati huo, tulipitikiwa na Ricky Solomon ambaye alikuwa akija akitu coach, akaja kwa muda mfupi Mohamed Khairi, lakini alikuja na akakita na kutuchukua kwenye msafara huu wetu wa Wanderers alikuwa ni Sheikh Twahir Muhiddin. Hawa watatu ndio walifanya bidii ya kunimold into the person that I am today. Mazoezi yetu yalikuwako tukifanya pale Loreto Grounds, ambapo sasa kumejengwa ile nyumba ya Likoni Towers. Lakini unlike siku hizi ambapo watoto wanakuja kwa kiwanja na wanakimbia raundi zao mbili na watu wanachaguana kucheza mpira, Wanderers ilinipeleka into a different world whereby tulikuwa na siku ya beach ambako tunakwenda beach, tunakimbia kwa mchanga kilomita kadhaa kwenda na kurudi, tukipanda milima yale ya mchanga, tukiingia kwa maji ya magotini, tukikimbia kwenye maji ya magotini, ili yote kututengeza na kututia nguvu. Mimi sikuwa mtu mkubwa wala sikuwa mtu wa misuli mikubwa, lakini kifua kilikuwa kimetengezwa na mazoezi ya aina hii. Pia tulikuwa na siku ya Mariakani cross country, whereby tunapelekwa Mariakani karibu na kichinjio, tunabwagwa na gari, tunaingia mashambani, tunakimbia, tunapanda milima, tunashuka milima mpaka tunatokezea Mazera juu kule. Tukimaliza tunapanda gari, siku imekwisha, lakini mazoezi yameingia. Kulikuwa na siku nyingine tukipelekwa mlima Kanji uliokuwa huko Port Reitz. Siku hiyo tunapelekwa Port Reitz, tunashukishwa, mlima ndio huo mnavyouona, sprint kupanda mlima, unarudi polepole chini, unapiga sprint nyingine, piga sprint zako kama 10, siku yako imekwisha. Nafikiri historia ya Wanderers watu wote wanaijua. Tuliingia ligi tukapiga piga watu vibaya vibaya, tukaweza kuingia Provincial League tukapiga piga watu vibaya.
Tukaqualify kuingia Premier League mwaka wa kwanza, tukajaribu, kwani hiyo ilikuwa ni safari mpya kwetu sisi kwenda mahali kwenye baridi na kucheza mpira. Tukaweza kurudi chini, tukapiga piga watu tena, tukarudi tena Premier League. Safari hii tuliporudi Premier League tulishika watu karibu wote, hakuna mtu alikuwa akija Mombasa akitoka na kitu. Nafikiri wale waliokuwa siku hizo walijionea, hakuna Gor Mahia, hakuna FC Leopards, hakuna Breweries. Nakumbuka mechi yetu ya kwanza tulikuwa tunacheza na Motcom, Mombasa Municipal Stadium. Tumekuja uwanjani saa 9, tukiingia kwa ground Motcom wamekaa chini ya miti, jua lilikuwa kali, wamekaa chini ya miti. Coaches Sheikh Tahir akatuambia tushuke into the ground tufanye warm up kwa line ya kuchora namba 8. Unakimbia nyuma ya goli mpaka kwa corner flag, unakwenda mpaka nusu, unaingia katikati, line ya katikati, una warm up to the other side, unakwenda nyuma ya goli kwa kibendera, unakuja katikati, unachora 8 vile. Tuka warm up, kina Motcom wako chini, watu angalia, washangaa, hawa wanawazimu, jua lote hili wana warm up namna hii. Coaches akatuambia nyinyi muendelee ku warm up, tuka warm up, tuka warm up. Baada ya kuitwa kukaguliwa, tukakaguliwa, tukaingia ground. Half time 4-0 Motcom na kina Agri Litali ndani yake. That was what we used to do. Ajaye Mombasa alikuwa akiwacha point.